Ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu, Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Karibu Festus Kioko, karibu, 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 karibu. Bara ile ina nuru, nuru ya milele, Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tumsifu Yesu. Zaburi 12:1.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma,
Weka speed kidogo.
maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Amina.
Mstari wa pili. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza,
Kujipendekeza. Kusemezana.
husemezana kwa mioyo ya unafiki. Mstari wa tatu. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi.
Amina. Amina. Tuko katika kujipendeza wenye. Methali 11:12. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Methali 13 mstari wa 3. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Amina. Petero wa pili 3 mstari wa 10. Amina. Ninaamini hiyo mahubiri inajihubiri yenyewe. Ni kweli ama si kweli? Au unahitaji ufafanuzi zaidi? Tuko katika waraka wa pili wa Petro 3:10. Hizo dakika zitumike vizuri. Amina. Umefika ama nisome? Wacha nisome. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Amina. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aitafute sana. Amina. Bwana Yesu abariki kwa machache. Amina.